Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako we kipenzi, say ni huruma. Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako we kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi we, ni huruma. Huruma, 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 kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako we kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi we, ni huruma.
We kaka, naomba hela yangu ya chakula. Naomba hela yangu ya chakula. Nipe hela yangu. Hela yangu ya chakula iko wapi? Hela ya chakula iko wapi? Kwa nini uagize chakula afu una hela? Una nini? Naomba hela yangu ya chakula wewe, usiniachie kama wewe chizi. Wewe vipi? Naomba hela yangu ya chakula, naomba hela yangu ya chakula. Naomba unipe hela yangu ya chakula. Unajifanya chizi nini? Ulivyokuwa unakula uko unajifanya chizi? Naomba hela yangu, naomba hela yangu. Huyu kaja kaagiza chakula, nimempa supu na mandazi matatu. Na sasa hivi anajifanya chizi, anajitia chizi, alipe hela yangu. Basi kwani hebu kwanza mwache. Mwachie kwanza. Hebu mwachie. Kwani shilingi ngapi unamdai? Na 3,000. Basi nataka kwani kama Anajifanya chizi tu huyu hela, naomba hela yangu ya chakula.
Kunipenda mimi
Kwa hiyo utapata kwenye hela yako ya, si ndio? Sawa, haina shida. Na usio unajifanya chizi wewe, ukiwa unafika kwenye nani ulipa hela za watu. Wewe vipi?
Maisha mafupi, afu unashindwa kula bata, niliona kula ujana, nataka niwe pasta, uwe pasta, uwe pasta, hela una kila we kunguni, we kunguni, afu mi naongea kuna watu wanakwaga mitu we sasa usiniakuambia nipite, nipite. Mi mtoto wa mjumbe mtaa mzima wananijua, unanipisha unipisha. Ngoja kwanza, hayo maji unataka kuniogesha, umeambia mi sijaoga. Kuna dada ndio nitapigana na wewe we ngoja ili pombe ziniweka pembeni, ye machizi kama we ngoja kwanza utaniua. Utaniua. Kama ngoja tu nibadilishe njia, we baya.
Wananijua hapa mtaani.
Mjumbe.
Juzi ulibahatisha.
Mjumbe. Haya mambo haya. Haya mambo Mjumbe nisikize.
Sio kutoboa wewe. Tena ndio siongee kabisa. Juzi umefika hapo umeondoka.
Mjumbe. Mjumbe Mimi natoka hapa.
Ongei.
Mama Asia nimemwacha nyumbani.
Yaani ukinifunga ile niite bata mzinga kudadeki zako.
Haya mambo naendelea nayo sasa hizi. Hapa.
Mimi kama mjumbe naacha.
Yaani wewe bwana.
Ukinifunga Mimi nakwambia.
Mjumbe mwongo.
Mwenzako nilipewa mke.
Sema kuhusu mke ndio umepata kwa mwanao. Mimi sinamuoa.
Mimi nikupe mwanangu.
Sasa sio tafsiri.
Nyinyi uko wenu kwa machizi nikupe mwanangu.
Na wewe ulipewa mke.
Ah, mke.
Na wewe baba na wewe.
Jioni. Jioni mdogo wangu chizi.
Sasa mimi Kwa hiyo wajukuu zangu nizalia wewe machizi.
Alikwambia chizi nani? Jioni.
Sasa Si
haiwezekani. Ushanikasirisha sana.
Ndugu yangu Jioni.
Ndugu yangu Jioni.
Sasa mbona vuruga? Chizi. Mbona vuruga?
Wewe.
Sasa kwa nini naongopa ndugu yako sio chizi? Anavuruga mchezo vile alikuwa anajua nini kinachoendelea hapa. Kavuruga makusudi.
Nilimwambia hawezi huyo.
Haki ya Bugari.
Hiyo kubwa hiyo.
Wewe uamini?
Siamini Mtoto mkali wewe.
wewe. Wewe uamini? Mtoto mkali sasa. Wewe siku nenda pale jioni. Afu angalia sakata lake ndio hilo hapo. Mtoto la mjumbe.
Yaani huyu
Bata zenyewe nakula ndio hizi.
Bata hizi.
Oh,
We,
sikiliza.
Ngoja kwanza.
Wewe vipi kwani umetoka wapi?
Mbona mnacheza cheza tu puru?
Mtoto unacheza eti oh hamna kazi. Wewe una kazi mjini hapa mjomba.
Wewe.
Eh?
Sikiliza.
Nikusikilize.
Nisikilize kwa na mimi.
Unasema sasa kwa sababu mtoto mjumbe ndo kazi yako, yani wewe ina maana wewe kwa kazi ya babako. Ujumbe kazi ya babako wewe upo tu unalewa lewa.
Bonda sema nini? Mmekosa kazi ya kufanya washikaji. Mnagombana mlevi.
Alafu angalia sasa, nataka nikutane na Umeona dada yako si mdogo wako?
Hamna mwenye max hapo.
Mariamu. Sasa Mariamu eti anatoka na yule chizi.
Wewe dada huwezi kutoka na chizi.
Subiri nakuelekeza ukweli, wewe nenda jioni afu utamkuta pale. Wewe nenda jioni utamkuta jirani wakijua wao watakuwa.
Utalipa.
Ngoja kwanza.
Kwanza kaa sehemu moja kwanza, kaa sehemu moja.
Wewe shikilia sije kangu.
Ndo kazi yako.
Eh.
Sisi yetu kule na shisha.
Ah.
Hicho kisu cha wapi? Tumekatika tatu, tumekatika tatu.
Saudi Arabia.
Kama
Israeli utaenda kama
Ngoja niondoke.
Bora uondoke.
Niletee mambo ya
17 hiyo.
Wewe ukisaki
Mshikieni hela zako.
Wewe umekula ngapi?
Sikiliza, unazingua hebu ondoka, fanya mambo yako. Nenda. Toka, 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 toka. Toka.
Wewe
Wewe ushakuwa chizi.
Ushamuona
Wewe kama dada yako ukapenda chizi na wewe mwenyewe ndio vile vile.
Hata wewe chizi vile.
Nani unamwambia chizi?
Nyumbani.
Wewe Dada kumbe
Dada kalisi nyumbani.
Wewe
nenda kamwambie baba yako. Kamwambie baba yako.
Ona mwezesha chizi mwanangu wewe.
Angalia angalia watu. Wewe Mariam,
Kwani vipi?
Nipe buku nikae. Sawa.
Wewe kila siku unakuja kumwomba dadako hela na anafanya kazi, unashindwa kufanya kazi. Ndio wewe hapo muombe hela huko. Una akili timamu kweli? Tafuta kazi ufanye.
Jibu swali.
Mtu kama wewe nikupeleke wapi?
Unanipeleka.
Nikupeleke wapi wewe?
Una usafiri mpaka unipeleke.
Wewe una akili timamu kweli?
Hujasoma. Wewe Mariam nipe.
Kila siku wewe.
Nakuuliza.
Fanya kazi, acha ujinga wewe. Sio kila siku unakuja kumwomba mwenzio tu hapa hela. Fanya kazi. Nikutake wewe nikupeleke wapi? Ah, nikupeleke wapi?
Basi wewe
Fanya kazi wewe. Umenielewa?
Unaona kakako? Yaani hamna kitu mule. Yaani maisha yake ndo kaamua Kaamua kuwa vile.
Mambo ya
Eti yule mtoto wa mjumbe yule ananizalilisha mimi.
kweli kweli. Ndo tu wa kufika nyumbani. Yaani mambo yamekuwa tofauti.
Ukalale wapi? Wewe.
We, ya mara mmekaa kiasi asa shida ni ya bei, shida ni nini? Niwape kama ni pesa, mimi ni wape. Kwanza mzee wangu, shikamoo. Na maduka taka nipale pambano la kimataifa. Ona
Unamwamkia nani? Mimi nilikwambiaje kuhusu masuala ukija hapa uwe vipi?
isikuanguke, na maana mimi na watu kosa mambo mzuri.
Ondoka, toka hapa.
Ndio.
Yaani unatoka unakuja unatumwagia mwagia mapombe hapa.
Sasa kaza hapa sijavunja kwa nondo wala kwa nyundo.
Wewe umeamua kunivunjia heshima leo, si ndio maana yake?
Koja nikwambie na habari leo njema, nataka nikapigane na Mandonga. Naona mzuri mzuri kabisa.
Yaani wewe maisha yako umewekeza kwenye pombe tu.
Sasa unataka mimi niwekeze wapi?
Mariam, unamwona kakako?
Sasa aliona historia
Yaani leo umekuja unanivunjia heshima.
Kaka tumekuchoka, tumekuchoka na pombe zako kila siku, tumekuchoka hapa nyumbani.
oh, ni
Kila siku wewe, kila siku wewe nani?
Wewe ni mtoto wa nani kwanza wewe?
We nani?
Kwa nini unanitia aibu wewe mtoto wewe?
tia aibu wapi?
Yaani mimi ni mjumbe hapa, wote wanajua wewe ni mwanangu, lakini cheki mambo unayofanya. Mbona ufanani na mimi?
Wewe si mjumbe unaongoza kuku na bata. Sasa mimi nakuhusu nini? Kaa kimya.
Haijalishi.
Na wewe mzee unakifanya mjumbe kuhusu,
Haijalishi.
Wewe inawezekana sio mwanangu wewe. Wewe hapa.
utakuwa umenyoko.
Mariam, huyu kakako huyu mimi inawezekana sio mwanangu. Ondoka. Ondoka.
Subiri kwanza.
Toka.
Ni ngoja kwanza.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Naondoka.
Nitakupiga.
Hakuna hiyo shinito. Nikumwingie heshima.
Ondoka. Toka hapa.
Subiri.
Ondoka.
Ndiye na kanyaga.
Sitaki ukanyage kwenye hii nyumba. Nakwambia. Sitaki ukanyage kwenye hii nyumba.
Hapa ndo nimekanyaga.
Ondoka.
Alafu wewe unamwangalia.
Na kuangalia wewe, tushakuchoka na pombe zako kila siku, kila siku.
Kama unamwangalia
Wewe maisha yako kila siku pombe, kila siku pombe, tumekuchoka.
Mwanangu ni Mariam peke yake ambaye ndo nimefanana naye. Nimefanana naye kila kitu kasoro wewe mwanamke, mimi mwanaume. Mimi nina kidoti na mwanangu naye ana kidoti. Wewe mtoto mimi sikujui wewe. Mtoto gani unakuwa ueleweki? Mimi naongea kila siku na wewe, bado unisikilizi tu. Toka nyumbani kwangu nakwambia usitaki nikuone hapa.
naondoka.
Na usirudi tena hapa.
Nirudi nipate nini? Pate hilo koti.
Hilo, kwenda.
Mariam mimi sitaki nimuone yule. Asirudi hapa.
Arudi, arudi wapi?
We, naomba kachuku.
Kwenda. Kwenda.
Ndio maana yeka gauni umevaa.
Ondoka hapa. Naomba mimi nimevaa sketi.
Umefanyana kweli kweli.
Naomba uondoke hapa.
Naondoka.
Toka, toka, ondoka. Kwenda.
Unanifukuza.
Nitakupiga unajua, ondoka. Sitaki ukanyage tena hapa nyumbani kwako. Mtoto gani unakuwa kama kila siku tunaongea neno hilo hilo moja tutaki kusikia. Mariamu, huyu kakako sitaki nimuone hapa.
Sawa baba.
Unakuja hapa tuvunje vunje heshima kuja kututukana tukana hapa sisi.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo shoga, asubuhi mapema hivi leo ndo maana nimesikia uchumba sana
Mimi nimekuja sijamkuta, nikasema basi leo hajaja kazini, ngoja niulize.
nilikuwa nachota
Mariamu. Kuna wageni? Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Baba, hujambo? Baba. Tunaonana kweli leo asubuhi.
Niliamkia kule nyumbani rafiki yangu.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, mimi naenda kwenye kao.
Ah, sawa baba. Basi ngoja nibadilishe nguo tuondoke.
Fanya
Usichelewe.
joto. Unajua hata mambo ya daa joto nini bila sijui kama utalala.
Ah! Mbona kama chizi?
Kwa hiyo shoga yangu utakubali kabisa kumpenda chizi kama yule pale?
Kwani chizi stahili kupendwa? Chizi stahili kupendwa na kuuliza. Wewe mbona sikupangie?
Au umekosa madanga hapa mjini shoga yangu?
Oi?
Kweli utampenda yule chizi vile anaendesha na mgari sijui nini yule, utampenda chizi kweli?
Kwani si mtu, si binadamu, ana haki ya kupendwa pia.
Umekosa madanga hapa mjini shoga yangu ndo mpende chizi?
Wewe bana, wewe usinichanganye. Au usinichanganye bana wewe.
Sawa, huyu yule chizi atakupa nini?
Atanipa wewe, atanipa upendo.
Vile.
Upendo. Mimi ndo najua anachonipa.
Vile kweli, angalia sio anafanyaje vile.
Mimi ndo najua anachonipa.
Wewe umekubali kumpenda chizi kama yule.
Why? Ndio.
Au nikutafutie dawa sana. Hustahili kuwa kwanza hamuendani hata siku moja. Hamuendani.
Kwani kupendana mpaka mwe mnaendana? Mpaka mwe mnaendana?
Nakuonea sana huruma shoga yangu.
Alokudanganya nani? Uwe.
Siku ile kaja hotelini sembuse, kala chakula hajatoa hata 100.
Why? Nani kakupa? Mimi nimekuomba.
Atakupa nini mtu kama yule?
Chochote.
Sawa, baki na chizi wako yule. Yule anaendesha magari vile.
Sawa, nabaki naye. Sawa, nabaki naye, hamna shida.
Haya shoga yangu, baki naye chizi wako.
Sawa, kwenda huko.
Haya.
Why?
Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako.
Kwa Mariamu wewe. Njoo. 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 Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Hey, mtoto mna shida gani nyinyi? Mariamu njoo hapa. Una matatizo gani wewe? Njoo. Njoo hapa. Una matatizo gani wewe? Yaani mimi nakutegemea wewe afu wewe ndio unafanya mambo ya ovyo. Njoo. Nani anakuambia unafanya nini kule?
Sijafanya kitu.
Unafanya nini kule?
Sijafanya kitu.
Huruma zako
Sijafanya kitu. Sijafanya kitu.
kipenzi, say ni huruma, ni huruma zako kunipenda mimi.
Oya.
Taraka mama kwa shingo.
Ngalisha kiatu changu nataka niondoke rafiki yangu.
Anakimaliza ndugu yangu. Wewe mimi na tuna ubaya.
Muda ndio huu rafiki yangu. Muda ndio huu.
Mimi na wewe tena tuna ubaya gani?
Naondoka na ndege ya saa 2 bwana. Hela yako hii hapa bwana.
Sawa, weka makoto, leta makoto.
Ngalisha bwana. Ah, wewe ngalisha kwanza.
Namaliza.
Okay bwana.
Niko vizuri, nachilia.
Wewe. Wewe. Mwambie mdogo wako achane na mtoto wangu. Si unanielewa sijui?
Mdogo wangu yupi?
Kwani una wadogo wangapi?
Wako wengi wa kike na wa kiume, unataka yupi?
Mdogo wako Joni.
Joni.
Joni anakaa na mwanangu mimi kwenye takataka kule. Sawa?
Mwanao.
Sitaki mahusiano na mwanangu. Mwambie mdogo wako.
Sasa ngoja kwanza. Sasa wewe mwanao kamfuata mdogo wangu mie au mdogo wangu mie kamfuata mtoto wako?
Joni ndo kamfuata mimi mwanangu. Mwanangu hawezi kumfuata Joni kule. Mtoto wa mjumbe anaenda kukaa kwenye takataka na mdogo wako wewe chizi.
Kwa hiyo hutaki uwe mkuu wetu?
Sikilize, nimekuja sitaki masiala na swala hili. Naomba umwambie mdogo wako aachane na mwanangu. Sawa? Narudia kusema tena, mwambie mdogo wako aachane na mwanangu.
Sasa unanionya mimi unamwonya Joni? Joni mdogo wangu na akizulika shughuli unayo.
Mimi si mjumbe.
Au umeolea wapi?
Mimi si mjumbe wa serikali za mtaa hapa.
Sasa ujumbe wako unaniambia nini ujumbe wako?
Nasema mimi si mjumbe wa serikali za mtaa.
Unanipeleka wapi ujumbe wako? Wewe umeajiriwa wewe.
Nitawaonyesha nyinyi. Nitawaonyesha.
Utajionyesha nakwambia.
Huwezi kunitisha. Mimi ni mjumbe.
Akizulika mimi nakwambia.
Huwezi kunitisha.
Mjumbe ndio nini? Nakwambia je, akizulika shughuli unayo.
Sasa mimi si ni mjumbe wa serikali za mtaa. Sinajulikana.
Ndio.
Nitawaonyesha kwamba mimi nani.
Na mimi nakujua vizuri. Nakwambiaje?
Mtanijua mimi nani.
Akizulika mdogo wangu Joni, wewe shughuli unayo.
Mimi nishakwambia.
Ngalisha.
Shughuli unayo wewe.
Hauwezi kunifanya lolote mimi.
Nakwambia.
Huwezi kunifanya lolote, nakwambia.
Nakwambia. Na nakuahidi. Yaani wewe shughuli unayo.
Mimi nitawaonyesha nyinyi. Usipomwambia mdogo wako akachana na mwanangu, nitawaonyesha.
Mimi ninavyokuambia mimi.
Kuondoka.
Kesho jiulize tena. Nakwambia akizulika shughuli unayo.
Wewe. Ngalisha kiatu bwana, nataka kuondoka bwana.
Sawa mzee. Huyu anatuchafulia mji tu saizi wewe.
Sitakupa hela bwana.
Basi nangalisha mzee wangu bwana. Kana kunichafulia mji tu huyu.
Ngalisha bwana.
Baba, shikamoo.
Bwana.
Marhaba bwana, habari bwana. Habari yako bwana?
Habari ya uzima?
Ah, salama tu.
Huko utokako vipi?
Ah, huko kwema. Ah, macho sielewi.
Hamna baba. Mambo ya kawaida tu.
Hali inaonyesha pitia pitia.
Hamna baba, niko sawa.
Tabia ndugu yako ameanza hivyo hivyo, unamuona huyo?
Nani? Joni?
Naongea na ndugu yako yupi mwingine?
Sisi Joni.
Eh, ndio wewe.
Ndio.
Hivyo hivyo nilikuwa namwambia na hivyo hivyo. So unaelewa ninachokwambia? Kumwangalia.
Kabisa. Joni mimi namwangalia sana baba.
Tuachane na yote. Akupenda.
Baba, hili swala kweli kwanza. Hebu tulisimamie kwanza. Mimi nampenda sana Joni.
Eh, ndio matatizo ya kwetu haya.
Joni mdogo wangu mimi nampenda sana.
Umwangalie ndugu yako.
Nampenda sana Joni.
Basi sio
Yaani Joni nampenda sana. Asubuhi nimetoka kumnunulia supu hapa kanywa.
na sio kumwangalia kwa kula supu, kwa kumuona tu labda anakimbia kimbia kumkimbiza.
Joni.
Kinachotakiwa tumuangalie. Tujue wapi kwa kuingilia, wapi kwa kutokea, ye apone.
Ndio hapo. Sasa ndio hapo baba. Wewe najua mkongwe. Tutafute mbinu. Ndugu yangu mimi nataka apone leo kesho. Apone. Mimi sifurahii kumuona Joni yuko hivi. Joni hali yake mbaya kabisa.
Na wewe sasa ndio jembe uliobakia. Sio kama umebakia peke yako, wote nawategemea. Kwa sasa hivi kupeana mawazo ni wewe.
Basi baba, ngoja kwenye mihangaiko. Baba na majukumu kidogo hapa.
Kwanza kabla wote nimesikia nilipita pita hapo kwenye kao hapo. Nimepita hapo nimepata story kidogo. Nasikia ulikutana na mjumbe kwa na mzozo wa nini? Kulikuwa na barabara la nini tena?
Mjumbe baba nilikutana naye. Ni kweli nilikutana naye. Lakini sasa alikuja kuniambia mtoto wake anatembea na Joni.
Yaliyojiri.
Sawa, anasema Joni yeye ndo kamfuata mwanae. Yeye kamfuata Joni, Joni kamfuata mwanae. Hayo si mambo ya kitoto hayo. Baba, naomba hichi tutaongea baadaye.
Ah, wewe niache ni mzee wenzangu.
Ngoja mimi niende kwanza kwenye mihangaiko yangu nimalizie hapa kazi. Alafu nakuja tutaongea.
Na mimi na kazi nayo.
Nakuja tutaongea.
Hili ndio jambo likimfuata mwanae pia sawa.
Ili jambo baba, mwene nimekasirika nalo.
Wewe usijali.
Haya baba.
Shida kweli kweli. Sipoyaona ya mtoto na pilauni. Ah, jembe langu. Shika ikuchezee nakuja sasa hivi. Wewe usile. Subiri nakuletea ugali eh. Na mamako na kazi imeanza. Tulia basi jembe langu tulia. Huyu mamako sasa si huko. Ah.
Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako kipenzi, ni huruma, ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi wewe, ni huruma.
Si chizi. Cha kumwagia maji ya vyombo, maji machafu, shida nini?
Sasa chizi kama yule utampeleka wapi ndugu yangu? Hapo kwenye nimekuta anakula kula mavitati tu. Sasa mtu kama yule kazi gani?
Hata kama chizi. Hata kama chizi maisha yaendi hivyo. Maisha yaendi hivyo. Unatakiwa kumwagia maji machafu tena maji yanaosha vyombo.
Sawa, naweza kukoa chizi kama yule?
Wako ndio nimalizie.
Nakuuliza, umeulizia na huyo chizi wako?
Nimalizia kwa moyo mmoja.
Sasa huyo chizi atakupa nini?
Kama hujui.
Atakusaidia nini?
Mimi ndo najua nini ananipa.
Kwa hiyo wewe umeona kazi Haina maana. Huyo chizi wako ndo ana maana, si ndo maana yake? Huyo chizi ndo ana maana. Sasa kisa cha kumpenda huyu chizi mwangalie juu mpaka chini, atakusaidia nini?
Ndo nakuonya taarifa mbaya uache.
Shoga yangu umevurugwa. Umevurugwa, ndo nakwambia umevurugwa.
Umevurugwa nini? Una roho mbaya wewe.
Sasa utaolewa na huyu chizi? Eh? Atakusaidia nini huyu chizi wewe? Achana naye bwana, yule chizi. Labda tafuta mwanaume mwingine shoga yangu.
Yaani unanichanganya.
Achana na yule chizi. Wakati gani yule chizi?
Naona unanichanganya, unanikoroga, unanichanganya.
Wakati gani yule?
Tena unisikilize kwa makini. Sawa? Kuanzia haijalishi ni chizi ni nani, nimempenda mimi kama mimi.
Wa mwanzo na mwisho. Kwa hiyo umeridhika au si?
Si umenielewa? Sijui umenielewa?
Umeridhika na huyo chizi?
Tena ikukae akilini. Upo. Toka wewe, hebu toka. Toka, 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 toka. Toka. Kama chizi wako safi,
Ah, tafuta hela chizi wako ondoka naye.
Mzee nilikuwa nakutafuta sana mzee mwenzangu.
Na mimi nilikuwa nakutamani wewe.
Sababu naona mwanao anataka sasa kufanya mambo ambayo sio sahihi kwenye familia yangu.
Ndio leo naharibia mtoto wangu.
Yule mwanao chizi anataka kutembea na mwanangu mimi.
Yule sio chizi.
Yule ni chizi.
Sio chizi. Wewe unanitusi. Wewe umemwona chizi yule? Nisibishie chizi wake.
Chizi ndio. Si nimemkuta juzi jalalani na mwanangu tena mwanangu mimi anampeleka jalalani mwanao wewe. Wewe mwana I say, kwako nataka nini?
Nina wasiwasi na wewe.
Mimi na wewe tumezaa. Wewe umezaa na mimi nimezaa.
Shida.
Mzazi mwenzangu wewe.
Tumefunjiana heshima.
Nini?
Mimi mzazi mwenzako ulinioa. Mzazi mwenzako leo muoa mkazaa mtoto. Mimi mzazi mwenzangu mamake yule.
Nazungumzia wewe umemzaa mtoto wa kiume, mimi nimemzaa mtoto wa kike.
Tena mimi nilikuwa nakutamani.
Haya, okay. Narudia tena, mwanao chizi yule. Maana wewe ni
Sasa hapo. Hapo. Hapo sasa ndio umeni.
Usifanye hivyo.
Wewe si wewe unajifanya unayaweza?
Hiyo silaha tu hiyo.
Lile jembe langu nalita chizi.
Weka hivi basi hiyo silaha blaza.
Eh?
Siwezi.
Eh?
Wala weka pembeni kidogo basi.
Niweke pembeni vipi?
Hebu silaha yule mzima, yani mimi na wewe kwanza hatuje kuvunjiana heshima hata hapa kwenye kitaa ndugu yangu.
Ndio nilipata baiko maana nilikutamani kwa mchana kwa usiku. Nilikuwa natembea sawa, hapa tukubaliane. Nani masharti?
Masharti ndio.
Masharti ukikiuka. Hii ya mchana bado ya usiku.
Sawa. Na mimi nimeiona, weka basi kwa hivi kidogo angalau. Hiyo bunduki hiyo.
Masharti sasa tukubaliane.
Ipi tena kaka?
Usiku watu wanakujaje? Angalia juu kuna hii kofia ina maana gani?
Nimeiona ina maana, ina manyoya manyoya.
Ina maana eh? Sasa ole wako, sio manyoya manyoya tu.
Manini?
Ya kusafiria hii. Sasa tukubaliane.
Sawa. Ndio. Weka sogeza.
Mwanao na mwanangu watakaa pamoja wataishi.
Mimi nakubali, yani basi elekezea hivi kidogo. Mimi nakubali
Nikeleze, unataka uniwahi nielekezee pembeni?
Weka hivi.
We, subutu.
Niongee. Nani inaumiza hiyo, inaua.
Mwe? Inaua eh?
Mimi nimekubali.
Unaijua hii?
Afu majirani ndio wanatuletea fitina, mimi na wewe hata hakuna shida kabisa. Tushe kugombana mimi na wewe.
Bila hii huwezi kuongea vizuri, ongea.
Sawa, watakaa pamoja, wataoana. Wataoana. Na nani?
Wewe, afu ugeuke.
Sawa.
Ugeuke.
Sawa basi, sigeuki.
Mchezo kumtishia tishia mwanangu kukutana naye. Mimi nimezaa majembe.
Ni kweli.
Mchana ule wako uje na usiku.
Tushagombana.
Mwai, usikii.
Sawa.
Alafu wewe
Mimi nani? Sawa.
kimbia. Ala.
Mimi siogopi mikwala yako wewe. Naweza nikafanya chochote vile vile.
Unasemaje? Unasemaje?
Vyovyote vile unavyotaka poa tu.
Nije tena.
Uje ufanya nini?
Unasemaje?
Kusemaje vipi?
Ya usiku umeyasahau.
Kufanyaje?
Tumekubaliana vipi?
Kufanyaje? Mimi nimekubali kwa sababu umenishikia silaha. Na nakwenda kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa, naenda namwambia.
Siuogopi.
Umenitishia silaha.
Wewe.
Wapi?
Kimbia. Na ole wako. Hilo nimeliweza, kumbe lioga. Mimi ndio bouncer mtaa huu. Usiku niwezi, mchana pumbavu zako. Mwanaharamu. Mama Joni. Mama Joni. Unisikia au?
Abe.
Njoo.
Nakuja.
Fanya haraka. Kaa hapa.
Cha kukwambia leo, cha kukueleza. Sasa hivi napata sintofahamu. Ndio maana yake nitakopita nanyoshewa kidole, nitakopita natukana. Sina sehemu nitakopita mimi pazuri. Kila nikitafakari na ulakini na wewe.
Hayo eh. Una uhakika? Wewe na wenda wazimu wako huko sina mtoto mimi.
Yule sio mwenda wazimu, ule ni matatizo, ni ugonjwa ule. Mtoto yule. Sema chochote nikufanyie, chochote kile.
Mie toto lako linanihusu nini?
Chochote. Mtoto alikuwa ni mzima. Nimekuchukua nilelee watoto. Sasa mtoto kabadilika, ni tayari mtu mkubwa wa kumtegemea.
Mimi nilea watoto na lea watoto wadogo.
Sawa, ndio ulimlea mdogo.
Silei toto vichaa mimi.
Sasa kukicha ule
Mtoto yako nenda naye huko.
mimi na wasiwasi, kuna nini hapa kati yake?
Kwa hiyo mimi ndio nimefanya mwanao kichaa eh.
Mimi nimekuuliza kuna nini kati yake?
Kuna nini unaniuliza mimi kwa uliza toto lako mwenda wazimu?
Kwa sio mwenda ule ugonjwa kaupata, ule sio ndazimu, ule ni ugonjwa. Kapata ugonjwa na mimi na wewe tuwe kitu kimoja. Wewe umpendi. Wewe kila saa ukimwona mara umwagie maji, mara umfukuze. Nuko njiani matusi.
Mie toto langu lile. Sina toto mwenda wazimu.
Ah, kwa akishikwa na ugonjwa sio kwako.
Sio kwako.
Akiwa mzima ndio wa kwangu.
Sio kwako. Kwako wewe.
Na wewe?
Aka.
Wakati uko mzima?
Sijazaa mie. Sina chochote.
Hapa kuna mkono wa mtu. Na wewe pia unahusika.
Ah?
Eh.
Yamekuwa hayo eh.
Wewe mimi naona na wewe pia unahusika. Maana sikuelewi hata kidogo sasa. Na uchungu mimi na mwanangu natoka kani kila unakopita ni ngumi. Naona nimekuja hapa niko hoi namna hii. Koti alikai kwenye mwili. Nimechoka.
Sasa uchoke wewe, uchoke na mtoto wako.
Wewe chanzo ni wewe. Mimi na wasiwasi na wewe.
Unajua unaongea maneno mengi ambayo hayana kichwa wala miguu. Lakini nataka nikwambie kitu hiki. Hiki siongezi. Huwezi kulisukuma gari bovu ukiwa ndani yake. Lazima ushuke chini uwe nje ya gari ndio ulisukume. Hapa endelea kubaki na
Una maana gani? Una maana gani? Ngoja ngoja, ngoja.
Niache, niache.
Tafadhali.
Yaani kuanzia leo mimi na wewe mwisho.
Ngoja ngoja mama, mama, ngoja ngoja.
Habari za kushikana shikana vipi wewe?
Mama chana, mama wewe, samahani kidogo. Njoo tunaongea.
Sasa tunataka watoto wa 2000, watoto wa 2000 tunataka hela. Hatutaki maneno ya kugombezana gombezana wewe vipi?
Mali zote nitakupa. Umechanganya. Sasa nchi ya matatizo, ndani shida. Sasa mimi nitakuwa mtu wa nani bwana? Hivi ni wapi najikwaa, ni wapi naangukia? Ngoja. Mwanzaje vile? Mwenye namjua mke wangu. Nikiwa na mihela tu tunaelewana. Na mimi
Huruma, huruma, kunipenda mimi kipenzi, huruma, ni huruma tu, huruma zako kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi, we ni huruma. Huruma, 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 kunipenda mimi kipenzi ni huruma tu, huruma zako
Yule mdogo wako Mariam kaenda na yule John Chizi wameenda gesi.
Wameenda
Kaenda gesi, mdogo wako nimemwona kaingia gesi.
ameenda gesi.
Na yule John Chizi.
Ngoja ngoja. Gesi ameenda kusali au ameenda gesi kufanya
Wewe unavyojuaga mtu akienda gesi anaenda kufanyeje?
kwenye maombi?
Mahubiri. Kama mahubiri au maombi ndio utajua. Haya twende.
Ngoja.
Kama maumivu.
Ngoja kwanza nivae kiatu changu. Wewe unataka ameendea wapi?
Mdogo wako Mariamu kaenda na John Chizi unayemjua wewe, ndo kaenda naye gesti. Mdogo wako huyu huyu unayemjua Mariamu.
Ngoja kwanza. Ina maana mdogo wangu mimi atoke na chizi.
Mdogo wako wewe kaenda na chizi, kwa macho yangu nimemwona kaingia gesti.
Au wewe umeona vibaya ameingia ndani?
Yeye mwenyewe.
Au mdogo wangu akaenda gesi.
Twende, twende, mimi nimemwona kwa macho yangu ameingia gesti.
Wewe au wewe ndio unataka?
Huamini?
Au wewe unataka ukanipe utamu?
Nikutake wewe pombe nikupeleke wapi? Mimi nimekufikishia ujumbe.
Twende. Kwanza basi shika na pombe yangu usi.
Twende gesti kule wameenda gesti.
Hayo mimi ndani yangu Mariamu akaenda gesi na chizi. Huyu chizi anaweza akawa halali ya mimi. Kama amelala Mariamu nitalala naye na mimi leo. Kwanza niko hapa kwa dada.
Hawapo.
Unalama
Washaondoka. Washaondoka, sisi tumechelewa. Washaondoka.
wewe utakuwa unataka, wewe utakuwa unataka.
Mhudumu wa gesti kaniambia washaondoka. Kweli mimi ndo nakwambia, sikudanganyi kweli, waliingia humo ndani.
Uwezekano ukalamia
Waliingia humo ndani. Sasa sisi tumechelewa, washaondoka.
wewe unataka.
Hebu tuweze.
Ngoja kwanza, kama unataka twende mimi nikalipe.
Mimi nikutake wewe mvuta bangi nikupeleke wapi?
Mimi unione kama mimi
Inahusu. Nikutake wewe. Una pesa gani ya kulipa? Nikutake wewe handsome boy kitu gani? Zetu bwana.
twende ukanipe utamu.
Twende nikupe utamu gani? Hebu twende huko, twende nyumbani wewe.
Sasa mbona unipe bwana, kama
Utamu gani? Hebu twende hata pombe zako wewe. Wewe vipi?
unataka kwanza
Nikutake nikupeleke wapi? Hebu twende. Au twende nyumbani.
kwanza mlevi na pombe yake mwagika.
Naomba tuondoke. Twende.
Mungu ana jambo dogo bwana. Eti na mimi natumia sumati. Haya mambo ingekuwa watu wa kijijini saizi hawana haya. Mambo haya. Wazungu bwana. Masuala. Haya sawa. Haya. Niko hapa. Niko hapa kusubiri wewe tu, vipi lakini?
Oh, ngoja basi.
Habari za pita huko kwanza tuongee vizuri. Haya. Umekuwa kama kawaida yako. Sio mchezo. Vipi lakini kutoka hapo? Sasa sikuangushi ninavyokuambia. Ila vipi lakini huko?
Ah, safi.
Sasa mtokea wapi kwanza?
Natokea kwenye safari zangu huko.
Kwa safari yako? Bwana we, juzi bado kidogo ulete balaa. Na nimesikitika kweli. Babako sikaja bwana. Babako kaja akaniwakia full kikili kikili, yo Joni, ni familia machizi. Nimechanganyikiwa ninavyokuambia. Nikasema tena bora nimekuona leo, mambo yangu yote nimalize yote.
Baba.
Joni nimemuona lakini
Ah, we, shamwona nahitaji kuona naye kwanza.
hapo sasa.
Ukikucha tu asubuhi mpaka nimtafute kwanza.
Wewe tena. Wewe tena.
Mimi.
Wacha wewe tena kama kaida yako mzee kujipimpu.
Uwe.
Mzee kuramba.
Uniambie kitu.
Mimi nilijua wewe bila kumuona Joni wewe sio kitu rahisi.
Uwe.
Vipi lakini?
Nimekufa mpaka nimeoza. Na kuweza tena yani.
Wacha wewe. Wewe kama kawaida yako fulu kuchanganya mambo.
Uwe.
Unampa nini? Mbona kadata sana naye Joni?
Tatu asubuhi mpaka nimtafute kwanza.
Wewe tena. Wewe tena.
Mimi.
Huna jambo dogo, mimi nakuamini.
Lakini kwenye kikoba huna taki zawadi humo?
Ah, hamna hata kitu, kuna vitu vyangu.
Pochi lote likosa kosa mambo hili.
Ah, hamna kitu chochote.
Eh?
Hamna kitu chochote.
Ah, usiniangushe. Au jioni nitaleta ile juisi yangu nyumbani ile ya mzee mjumbe, ili mradi ninywe vizuri.
Hamna chochote.
Nidai kabisa. Basi shemeji yangu bwana utatupa wapi sasa? Eh?
Hamna shida Nakubebea wewe tena.
Kipaseli huko. Najua tena mtoto laini wewe, uniangushi.
Basi haya po. Haya.
Una baya shemeji. Ah.
Sawa bana.
Kukosa akili tu mdogo wangu anafaidi kweli yani. Ah, mambo kama haya. Haya bwana.
Kuna nyumba kubwa halafu mlisi mwenyewe ndo mwewe. Sasa naishi na yule Mariamu mtoto wa kike ataolewa ataondoka. Yaani, faza kumbe huko nilikuwa naongea kidogo. Faza mzee shikamo faza.
We.
Unaikata kwanza. Unapiga kwanza nini? Wala au unapiga
Hebu sogea bwana. Hivi umelewa sitaki uje hapa.
sasa niende kwa nani? Unataka mimi niende kwa nani? Kwanza hujasoma sema.
Nitakupiga unajua leo. Mimi sitaki. Nilishakwambia unapokuja ukija hapa sitaki uwe umelewa. Cha kwanza.
Sasa kwanza hii nyumba unachelewa kufariki. Mimi nilishi mjengo niuze nikale bata. Alafu Israeli mwenyewe hayuko mbali na wewe.
Yaani mimi sura yangu ya kufariki fariki.
Na umuona Israeli.
Yaani nikwambie kitu.
Huyu hapa anataka akuchukue kabisa Israeli. Israeli namuona. Ngoja kwanza. Israeli nimemuona kabisa. Anakuja kama sio leo basi kesho. Hii nichonge tu jeneza mapema kabisa nisipate hasara.
Yaani wewe leo umeamua kuja kunitukana mimi.
Siku
Si tunaelewana? Na ondoka hapa.
si naondoka.
Ondoka.
Yaani nyumba kwangu we marehemu wa kesho mimi niondoke.
Ondoka. Nani marehemu wa kesho? Yaani katika siku ambayo umenivunjisha. Nani marehemu wa kesho?
Ngoja kwanza.
Nani marehemu wa kesho?
Wewe ni babangu.
Nani marehemu wa kesho? Nani marehemu wa kesho? Nani marehemu wa kesho? Yaani katika siku ambayo shenzi wewe.
Nitakuwa matikini.
Kila siku mimi nakwambia mimi sitaki mambo ya kipuzi puzi, unakuja hapo na sawa.
Mzee mjumbe, mzee mjumbe.
Mwanajeshi. Ngoja.
Achana na mambo bwana.
Sitaki. Huyu mtoto hana adabu huyu.
Mzee mjumbe.
Sitaki anakuja hapa na amelewa. Huyu kila siku akija hapa yeye matusi tu hapa.
Ngoja mimi
Hana heshima juu ya baba yake.
Achana na mambo.
Ondoka. Toka, ondoka.
Achana na mambo.
Toka, nitakukalisha sasa hivi. Ondoka.
Mjumbe.
Ondoka bwana. Hebu sogea na wewe bwana. Wewe umefuata nini hapa?
Mimi tena. Yaani nakwambia ugomvi unafuata mimi tena.
Umefuata nini? Kwa si nikwambia kwenye nyumba hii sitaki uingilie kwenye mambo yangu.
Mimi tena.
Eh. Sio tena, wewe si nimekwambia usije.
Kwa sababu familia yako na kwangu imekosana, si ndio hivyo?
Haihusiani, nimesema sitaki.
Sasa maneno gani hayo unazungumza wewe?
Ondoka, ondoka.
Mimi naondoka, utakumbuka.
Toka, nimekwambia ondoka. Ondoka.
Utakumbuka ndugu yangu.
Siwezi kukumbuka wewe.
Utakumbuka.
Nimekwambia familia yako na familia yangu sitaki.
Nakwambiaje utakumbuka? Mimi nakwambia.
Siwezi kukumbuka. Ondoka zako bwana.
Na nakwambia, yaani kwenye nyumba yako kwa nyumba yako imekuwa bahari, tusitembee, tusifike.
Familia yako sitaki. Toka bwana. Na usije ukakanyaga kwenye nyumba.
Nakwambia utakumbuka.
Ondoka.
Kwa watu wale utakumbuka
Ondoka. Usije nyumbani kwangu ona.
Nakwambia.
Alafu wewe ngoja sasa nikuonyeshe. Mimi leo mimi nitapata kesi. Yaani wewe. Vipi wewe? Wewe unatapika? Wewe Mariam, unaumwa? Wewe una mimba. Mariam, wewe una mimba.
Hapana.
Haya, sawa. Usinikwambia sitaki mahusiano na mwanangu. Yaani umempa mimba mwanangu wewe? Wewe hapo. Unampa mimba mwanangu wewe? Eh?
Shida ni nilikuwa nakutafuta wewe. Nini?
China chini. Ushakupiga kama kwenye TV.
Unitambui?
Ushakupiga kama kwa video.
Unijui?
Ushakupiga kwa
Unijui? Ngoja. Ngoja.
Poa.
Ngoja ni. Kila siku tena subiri. Toka. Nilikwambiaje? Alafu nilikuwa wewe umesahau nakuja umesahau. Umekwenda. Kamtia mimba. Nilikwambia kwamba yule ndio kidume. Bigiji wewe. Nini?
Nani yangu?
Wewe kila siku.
Basi.
Nilikwambia. Unakuja kunimwagia laana nyumbani kwangu.
Ah.
Eh?
Basi.
Wewe.
Ah.
Wewe.
Kofi yangu.
Nini?
Kofi yangu.
Hakuna.
Kofi yangu.
Kilichokuwa kwangu mali yangu. Yote mali yangu.
Basi.
Ne. Wewe na usirudi tena. Yeye wa kwanza. Wewe mama. Wewe na yule mjumbe mkoje?
Wewe hiyo vipi?
Wewe vipi mtoto anakuja anapigwa maana unashindwa hata kumsaidia?
We, mimi wakuhangaika na vichaa wako bwana.
Mtoto huyo.
Mtoto wa nani?
Mtoto wako huyo.
Aka mimi sio mna mtoto. Nyagija anahangaika na matairi yako, nimekosa kazi ya kufanya mie. Eh?
Nini sasa?
Wewe mimi wa kuhangaika na matairi yako haya?
Eh, ndio.
Kuhangaika na vichaa wako Aka?
Mwanangu mimi mwana wewe. Na mwana wewe mwanangu mimi.
Mimi sina mtoto mie, sina muda wa kuhangaika na vichaa mie.
Nifyatulie basi.
Sina muda wa kuhangaika na vichaa. Kama unataka kubaki na vichaa wako baki nao, mimi naondoka.
Basi sasa mke wangu amekuwa.
Naondoka, ubaki na vichaa wako, unakuja kunipigia kelele mimi kisa vichaa.
Ah, sasa nawe.
Vichaa huyu kichaa si na chochote. Ajitambue, ajue atakuwa.
Tatizo sio huyu mke wangu.
Mimi kama sasa chagua moja.
Yule aliyokuja yule.
Chagua moja.
Eh.
Ubaki na vichaa wako au ubaki na mie, au mie niondoke.
Eh. Ah, nabaki na wewe. Ah, nabaki na wewe.
Sina muda wa kupoteza muda.
Subutu, siti ya mbele utapata wapi kwenye basi zaidi ya wewe? Basi vyote fya.
Jinga ni.
Sawa. Mimi na wewe tena. Watoto mtanitoa kimeni. Mama yenu angekuwepo iko wapi?
Yaani unakuta watu wanakuita kwenye kikao wamenuna. Unaweza ukasema ni mtu na mke mwenzake. We umenitia nini?
Wewe. Wewe.
Umenitia nini? Nataka kujua. Umenitia nini?
Unizalilisha mimi wewe. Mimi nawe tulishakaa tumeongea. Hivyo kubeba mimba ya yule chizi yule.
Ngoja. Mzee hapo sijasikia vizuri. Ni hebu rudia rudia hapo nikuelewe. Nirudie kidogo. Umesema?
Tumeongea. Mimi nilikutegemea wewe ndio utakuwa uko sawa sawa, yule mwenzako anakunywa. Yaani wewe ndio umekuwa ovyo kuliko hata huyo kaka yako. Sura yangu mimi naiweka wapi?
Sasa mimi nataka niulize swali. Mimba kabeba Mariamu au umebeba wewe? Oya oya.
Wewe. Wewe. Wewe.
Unaikata si ndo baraka.
Sikiliza. Niache haya maongezi, niachie mimi na mali yako.
Aya.
Sitaki nikusikie unaongea chochote.
Sasa ngoja, nimekusikiliza.
Sawa.
Nimekusikiliza. Hii mimba
Mariamu. Hivi wewe kweli wa kwenda kubeba mimba na yule chizi? Kweli? Eh? Hivi kweli umeamua kunizalilisha kweli kabisa? Mimi sura yangu mjumbe naiweka wapi hapa mtaani mimi?
Ngoja kwanza.
Eh?
Ngoja. Mariamu umebeba mimba ya chizi au kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Wewe
Una mimba hapa ya chizi. Na wala ukoo mzima utakuwa machizi mpaka babako.
wewe. Naomba uondoke. Naomba uondoke, fanya haraka.
Ngoja naondoka. Mimi maalum na mambo sawa.
Toka, toka. Ondoka, ondoka. Nitakupiga. Toka kwanza. Ondoka. Mimi sura yangu naiweka wapi? Sura yangu mimi naiweka wapi hapa mtaani? Kwa nini unanidhalilisha? Mimi mjumbe naiweka wapi sura yangu? Mimi nilijua labda wewe ndio una akili na nilishaongea na wewe kuhusu maisha. Lakini wewe ndio umenifanyia hovyo kuliko hata huyo kaka yako. Toka, ondoka ndani. Ondoka, nenda ndani. Ya watoto na matatizo gani hao? Wa yule chizi. Chizi. Ngoja. Nenda.
Wewe. Wewe Mariamu wewe. Wewe. Unafanya nini hapa? Eh? Wewe nilikwambiaje kuja hapa? Ujionee huruma na hali yako wewe, unakuja huku kwenye majalala unafanya nini huku? Hivi kwa nini unataka unisikie wewe mtoto? Una shida gani wewe? Yaani wewe mjinga huyu ndio anakufanya mambo unafanya mpaka unakuja huku kwenye nani? Unataka nifanye nini ili unielewe? Huku unafanya nini? Au unataka niseme kitu gani ili unielewe? Yaani ujionee huruma na hali yako unakaa huku kwenye majalala. Kwa sababu wewe mjinga huyu. Aondoka, tangulia nyumbani sasa hivi. Fanya haraka. Toka bwana, nitakupiga unajua. Wewe. Wewe. Yaani kitendo unachokifanya kwa mwanangu unajua nitakuja nikupige. Nishakwambia na mwanangu sitaki. Ulichokifanya inatosha. Si unanielewa? Mariam mwanangu. Nimekuita hapa maana tumeshindwa kukaa huko. Umeona bwana nikuite huku tuongee. Sawa. Uniambie hii mimba ya nani?
Ndio baba, hujawahi ni wa John, lakini naomba unisamehe. Najua nimekosea, naomba unisamehe baba. Naomba nimekosea.
Lakini mwanangu, si nilishakwambia mimi kuhusu masuala ya John. Sasa wewe unaonaje mimi sura yangu naiweka wapi hapa? Kila ninakopita wananizungumzia mimi. Lakini Mariam, mimi niliongea na wewe. Ina maana yale yote niliyokuwa nimeongea ni bure. Ndio maana yake. Yaani nimeongea na wewe kuhusu masuala ya John, nimeongea na wewe kuhusu maisha, nimeongea na wewe kila kitu. Ina maana yale yote niliyokuwa nazungumza ni bure. Kweli unaamua kunidhalilisha mimi? Mimi sura yangu niambie sasa hapa naiweka wapi? Hapa kote mimi mtaani kunaiweka wapi sura yangu?
Baba, naomba unisamehe. Nakuomba babangu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo ya John. Sasa nisikilize. Nataka haya mambo tuyajue mimi na wewe tu. Yaani yule kaka yako yule Bobu cha pombe yule, sitaki ajue hii. Kwa sababu yule kwanza akijua na yeye ndo atakuwa anaongea mtaa mzima, unamjua? Yaani tubaki sisi wawili tu. Si unanielewa? Unanielewa Kiswahili? Unaitikiaga hivyo hivyo, umenielewa? Afu mambo tena unayofanya yanakuwa tofauti na mimi ninavyokuelekeza. Ah, nenda kapika sasa hivi. Sasa mna shida gani nyinyi?
Sijategemea kwanza kama leo nimekukuta hapa, ama kweli Mungu akaumba. Wewe mtoto mzee mjumbe. Ah. Yaani mwaka huu ninavyokwambia, usipotolea zungu hata chotara kidogo itakuwa mko vizuri. Yaani chotara tulikosi humo.
Wewe
We. Na mambo mashallah, sio mchezo. Ninavyokwambia. Yaani mimi ndo nakwambia, yaani hapa jioni kama kupata kapata. Kama kuna shida njoo hapa. Kama kuna shida njoo hapa. Ukimkosa jioni nipo kakake. Kuna mambo gani tena mengine? Hebu niambie kwanza shemeji.
hakuna kinachoshindikana.
Eh? Hakuna lolote linaloshindikana. Ah, tuko vizuri. Au kuna jambo lolote la kukosea jioni?
Amna.
Eh? Eh?
Hajanikosea chochote, mwenyewe kumuona hapa pia.
Wewe Mariam. Wewe Mariam, hapo unafanya nini?
Yaani ukisikia dunia dua ndio linapoanzia hapa. Sasa mzee unafukuza kwa ajili gani?
Yaani mimi nimekaa nilijua kule wewe ushapika. Mimi nimerudi saizi njaa inaniuma. Yaani ndio kwanza upo huku si unafanya nini? Na nishakwambia ni marufuku kuja huku.
Sawa mwanao, kwa ajili gani unafukuza?
Nyinyi mimi niliwaambiaje?
Eh? Tuongea vile vile.
Niliwaambiaje na baba?
Vile vile mzee mzee.
Kwa mmeamua kunifanyia mambo ya ajabu kwa mwanangu na sasa hivi mnamleta hapa nyumbani kwenu.
Sio ya ajabu na bado miujiza inaendelea.
Wewe Mariam. Wewe Mariam. Unafanya nini sasa? Aya, ondoka. Nenda kapike saizi hapa. Toka, fanya haraka.
Mamu.
Wewe.
Yete.
Hivi mna shida gani? Wewe.
Hadi na wewe.
Na chizi wako.
Ashaondoka.
Sitaki kusikia maneno yako vipuzi puzi. Mimi ni sawa na baba yako najua. Sitaki kuniambia mambo yako ya kijinga kijinga.
Unajua.
Alafu nisikilize sasa. Wewe na baba yako. Tutawaonyesha.
Ndio mwanao leo wewe.
Tutawaonyesha kazi na waambieni.
Ndio mwanao leo wewe. Nenda hilo.
Limekosa uganga sasa limekuwa chawi huyu.
Sawa.
Acha mambo yako bwana wewe. Usitishe bwana. Haya mambo yapo sana tu. Ah, wewe unatokea wapi wewe? Watu kama hapo tanuksi waze kama yaani mtaa huu unakuwa wachawi wachawi.
Shukuru kwa kupata mjukuu. Hapa sasa tumekuja tu kumchukua mtoto hapa.
Mjukuu? Yaani mjukuu gani unamchukua wewe?
Si mjukuu wangu.
Huyu mjukuu wako mjukuu wangu mimi?
Ni mjukuu wetu sawa.
Ni mjukuu wangu mimi, sio mjukuu wako wewe. Unamchukua unampeleka?
Tuongee kwa amani. Tumekuja. Nadhani mwenyewe ulikuwa unafahamu na unajua tumeshagombana sana. Unajua mwanao kapewa mimba na mwanangu. Hilo linafahamika na tumeshagombana. Sasa na mimi ni mjukuu wangu
Na yani mimi na wewe tutagombana sana na tutaacha kugombana. Lakini hapo uondoke na mjukuu wako. Huyu ni mjukuu wangu mimi, sio kwako wewe.
wa kwetu wote.
Huyu ni wa kwangu mimi.
Haya, mimi hapo nimelizia. Aseme yeye sasa anatakaje?
Sio atakaje. Huyu mjukuu ni wa kwangu na jina nitampa mimi. Huyu mjukuu ataitwa Amina.
Huyu ni mjukuu wa mtoto wangu mimi wa kiume. Na jina ataitwa Asha.
Mjukuu wangu hawezi kuitwa Asha. Sawa, afu mzee, nishakwambia kuhusu masuala ya mwanangu na mjukuu wangu. Sitaki uniingilie. Mwanangu hawezi kuitwa Asha. Mwanangu mimi ni ataitwa Amina. Nishasema hivyo mimi.
Msizozane. Hayo mbona masuala madogo? Baba yake si yupo? Baba yake yupo. Akabidhiwe mtoto atoe jina. Baba tumwache. Hiyo ni si yupo. Ngoja akabidhiwe mtoto, yeye ndo atoe jina.
Yaani ndo na matatizo kweli. Yaani akabidhiwe mtoto huyu chizi. Akimdondosha mjukuu wangu. Tumia akili. Likitokea lolote huyu mtoto mkimkabidhi mimi msinihusishe. Na wala siwezi kuwaelewa nyinyi.
Mzee mjumbe, liwalo na liwe. Kama tumekuja kusuluhisha, liwalo na liwe. Akabidhiwe mtoto. Likitokea yote sisi tulibeba. Tumekubali. Akabidhiwe muhusika. Huyu hapo yupo.
Kia kwa mtoto, kwa mjukuu wangu. Yaani siwezi kuwaelewa.
Sawa.
Tunaelewana? Shauri yenu, mimi simu. Unatafuta matatizo.
John. Mwana.
Nimekutana nini mpaka nimefika hii hali baba? Ona baba, mimi kufika hali kweli, mimi kuona maisha yake. Kwani kimenitokea nini babangu?
Umeona? Umeona eh? Ulisema namloga mwanao. Umeona mwanao huyo karudi.
Baba ona. Nimekujaje huko mimi baba, nimefikaje hivi hali?
Habari yako mwanangu?
Salama, shikamoo.
Salama kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu.
Yani nilikuwa nakusubiri sana hapa mzee wangu, yani nilikuwa nafikiria unakuja muda gani?
Hiyo haina shida.
Ndio.
Nashukuru.
Haya, karibu.
We, unaanza utani? Utanipaje mimi kiti cha Simba wakati mimi ni mshabiki wa toka kule mimi nikae huku bwana.
Mzee, muda wote unafikiria mambo ya mipira tu, mipira tu.
Wewe huwezi kunipa kiti chekundu wewe hata siku moja.
Hapo uko nyumbani.
Hebu kaa huko.
Haya basi sawa, kaa kiti chako mzee wangu. Haya, umefurahi mzee wangu?
Mimi sijafurahi kwa sababu
Nakwambia umri ushakutupa mkono hapo.
nanipa matatizo, nihangaikie mifugo, nihangaikie maji, yani nimekaa tu hapa.
Unatoka kwenye maji?
Kwa ajili ya mifugo kule nini? Sema una shida gani?
Mzee wangu wewe acha. Nikusubiri. Mzee wangu yani bora hata umefika bwana. Maana nimekusubiria sana hapa yani. Unajua? Kuna jambo nataka tuzungumze bwana.
Jambo gani hilo?
Jambo lenyewe bwana, si unajua umri huu mzee wangu umenitupa mkono huu.
Sa.
Miaka 20 na ngapi? 29 sasa hivi yani naenda. Mzee wangu wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mshauri wangu, wewe ndo yani wewe ndo mwanzo mwisho kwangu yani. Mimi bwana kuna jambo umri kwanza ushanisogea, ushaenda. Na miaka
Swadakta. Hilo ndio nilikuwa nalisubiri. Hebu kaza kaza sauti kidogo, toa sauti nikusikie.
tu nikueleze ukweli mzee wangu. Mimi bwana kuna binti. Ukweli yule binti mimi yani Ndio maana nimeleta hili jambo kwako. Mimi nataka nimuoe yule binti. Mtoto wa mjumbe pale. Mimi yule binti lazima nimuoe mzee wangu.
Ah, yule sawa sawa, yule mimi nimemkubali.
Namhitaji sana.
Hata mimi nikimuona yule anakufaa naye ndio jembe lako. Lakini ila mwanangu, pambana na kazi. Unaona mtoto wa watu?
Ndio.
Mtoto kaiva, mtoto papai. Upambane na kazi umtunze, sio leo unamweka ndani kesho zako anakuchukulia.
Namuona.
Mtoto mzuri. Sio unamuona, wewe unatamani.
Mzee wangu bwana.
Wewe unaona mimi ninavyoishi na mamako hapa.
Naona.
Kutokana na umri wangu kuna anavyovipata ndio maana mamako katulia. Sasa nao ujitahidi.
Sawa.
Sio tu na mradi umemuona tu kapita ndio basi tu unamtamani siku mbili tatu unanitia aibu, wenzako anachukua, unapata wajukuu tofauti hapa.
Hapana, kuhusu hilo swala babangu.
Kichwa mchina, miguu Mwarabu.
Wewe mzee ondoa shaka. Yaani mimi yule mtoto, yule binti, ndio maana nimeleta kwako yani ujue tayari shaka.
Oho.
Sawa.
Mimi ndo nakutegemea. Nitakusaidia kila kitu mwanangu.
Nakwambia toka, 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 toka. Toka nenda zako, toka.
Ah mama.
Toka, unashindwa kukaa hata na mke wako ukaongea naye, unahangaika na watoto wakubwa.
Mwanangu.
Mwache aende zake akatafute maisha yake huko.
Unajua mama, ndio wewe ndio kila kitu mke wangu.
Mimi ndio kila kitu.
Mimi nakusikiliza.
Sasa sio unaongea na watoto muda wote, watoto Joni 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 amekuwa Joni hapa sasa hivi. Mpaka nashindwa kukaa tuseme tunapika nini leo, tunakula nini.
Utaniwa mke wangu, punguza ukali.
Atoke bwana, watoto waende wakatafute maisha huko.
Ah basi basi amekwisha.
Hapa ni mtu na mke wake.
Basi haya ameisha mama.
Mambo ya watoto sitaki.
Nataka tuongee.
Tunakosa hata muda wa kukaa tuongee. Mtoto kwani anaweza kujihudumia lenyewe?
Hapo. Samahani mke wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Nini tena shida?
Mimi ndio kila kitu, sio watoto.
Na mama toto kanipikie sasa hapa nipate kula, manake tena kama ungejua nina njaa. Unapika huko.
Nataka nikapike chips kidogo na samaki na ubwabwa.
Aha. Na ubaba. Haya ndio maneno. Ndio maana leo unaambiwa usikosee kuoa, kosea kujenga nyumba. Yaani wewe ndio wa kwangu yani.
Kabisa yani, haya ndio mambo sasa.
Ah, marhaba. Leo hapo unanikuna kila mahali swadakta.
Niambie
Leo nitakuongeza matumizi. Yaani nenda pale ndani wewe chukua hiyo kuwepo pale wewe tumia tu, haina shida.
haina shida.
Kanipikie chakula safi.
Sawa, ngoja nikaandae chakula.
Usisahau na samaki wa kupaka, unajua si watu wa pwani wa.
Ya, najua sana.
Haya, marhaba. We, afadhali ukosee kujenga nyumba kuliko ukikosea kuoa. Hivi mbona achukia watoto kwa sababu hajawazaa yeye? Kuna nini hapa ndani yake? Kwa nini anawachukia namna hiyo? Hasa hususa huyu John. John ndo anamchukia kuliko. Pumbavu, angejua siku yake nitakuja kumpiga na manati ya hii bunduki ya mzungu. Nataka twende kwa mwanangu, sitaenda ndani. Wewe John wewe. John subiri.
Kwani imetokea nini?
John.
Basi basi.
John.
Sawa.
Mwanao karudi mzima. Mimi ndio nilikuwa namloga mwanao.
Siamini.
Kunipenda mimi kipenzi, ni huruma tu, huruma zako kipenzi, say ni huruma. Ni huruma zako kunipenda mimi kipenzi, we ni huruma. Huruma, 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 kunipenda mimi kipenzi ni huruma tu, huruma zako kipenzi, say